Tuambie leo.
Dakika za jioni, msemo wa Pasco Kapombe. Dakika za jioni tukapata zetu matokeo, but all in all I think my team has showed up what was needed today and we have scored one goal, 3 points. So it was barely enough to see our team losing all our points, but 3 points are enough for us. We are still conceding other points so that we can continue being at the top of NBC Premier League. So I'm glad, although the persistence of our players today was not such good, but 3 points are enough for us. We are happy with them, although it was too late to get these results. Yeah.
Mlikuwa mmeshikilia roho kweli kweli.
Sio kwamba roho kweli kweli, roho zilikuwa yani wa kukata tamaa, tulikuwa tushakata. Me first of all I was getting despaired that we are not getting results, maybe draw draw today, but unfortunately a great team cannot lose two teams, cannot lose two games consistently. A great team always shows that it is great. So I'm so glad with this results. Na Kiswahili unanimaindigi zai. Unanimaindigi sana nikiongeaga ka kizungu kangu. Sawa?
Sio kuwa na kumind.
Yeah.
But I can say, what did you see Dodoma Jiji Football Club?
Baada ya
Me, I know to speak English.
Okay, I really know that you know it. You are a big presenter, Yoma. Okay. What I can say, leo Dodoma Jiji walikuwa wameroga sana. Kama umefuatilia na clip moja baada ya kutoa lile taulo lililokuwa linaleta gumzo, ndo goli lile la Mudathir Yahya alikuwa amekaa sabu na goli lake akafanya nini? Akafanya maajabu pale tukashangilia. Kwa kweli all in all, sina cha kusema, sina mengi zaidi kwamba sijatoka Chamazi while I'm crying. Tupo nyumbani kupata matokeo ilikuwa ni muhimu in each circumstances. Nilikuwa najua before sijaja Chamazi that the match of today will be very tough kwa sababu ulivyoona marefali, nikishawaambiaga marefali wa kike wasichezeshe mpira mnanilaumugi. Okay.
Wako Dodoma ni wapinzani wa namna gani?
Dodoma wameonyesha kwamba wamekuja na respect kwamba tunaenda kucheza na Young Africans. We are going to show that there is a collision between Young Africans and Dodoma Jiji. Kwa hiyo wametuheshimu, that's why umeona wamekaza mpaka dakika za 85 ndo wakapata matokeo. Kwa hiyo naweza nikawaheshimu, wamekuja kwa respect, wasinge tu respect tungewafunga zile 5G.
Lakini yako kwa Gwede, mshambuliaji mpya, amepewa dakika nyingi sana leo kwenye mchezo.
Tumpe muda, tumpe muda. Yeah.
Shukrani sana.
Okay.